Inaandikwa pale ili mwenyewe isije kipengele kikawabadilikia club, unanielewa?
Yaani iliweka huyu aligoma mwenyewe ili baadaye si kile kipengele kikawabadilikia club.
So mimi najaribu kufanya ninavyoweza kuweza kuzungumza na viongozi wa TFF, sana sana katibu Kidao, kwamba tujaribu kuweka regulations ambazo zitawabeba hawa wachezaji na kuregulate agents na kuweka some sort of rules za kubana clubs wanapowasainisha hawa wachezaji mikataba ili kuondokana na,
Wakati walau ambaye wakati huu mkataba amekuja kuusajili hapa TFF, wakati anasaini mchezaji, yeye upande wa mchezaji alikuwa nani na nani, na kwenye ule, na ushahidi wa wale waliokuwepo pale wa kuwasaini na yani wa kimaandishi ushahidi.
yes, ndio alikuwepo nani na nani kweli wawepo, yes, ndio, yani
Bwana mchezaji huyu tumeingia naye mkataba, sio uende tu mkataba hivi, mashahidi wake wale waliomsimamia nao wanatakiwa waonekane kwenye
yes, waonekane, na sio tu atokee mtu, lakini awe registered, mtu sahihi, sio mtu tu, yes, mtu awe sahihi ambaye TFF
mtu sahihi, maana yake sio mtu tu amchukue mjomba wake, shangazi yake ambebe. Inamtambua.
inamtambua, kwa sababu sasa hivi unaona nadhani wamepanga test, kuna test wanafanya agents, which is good, tunaenda kwenye right direction, lakini ndio iwe implemented ili kuondokana na hizi, yes, unaona, kwa sababu
Kadhia hizi.
Okay, labda kitu kingine, kwa nini inaonekana ni kwa hapa nyumbani lakini ni rahisi sana klabu kama haimtaki mchezaji inaweza ikamsajili mwezi huu, mwezi unaofuata ikamwacha, lakini inaonekana kuna ugumu sana mchezaji akitaka kuachana na klabu wakati klabu bado ina mkataba naye, lakini klabu inataka imemsajili leo miaka miwili, within mwezi mmoja imegundua mchezaji hapana, wanaweza kumwacha na inakuwa ni rahisi, umeona eh? Lakini mchezaji akiwa ndani ya mkataba akitaka kutafuta namna ya kutoka inakuwa ni ngumu. Inawezekana makosa ndo hayo yanajitokeza toka pale awali kwenye kusaini mkataba.
hapana, mimi sijakutana na hiyo scenario, lakini TFF imeweka kipengele cha ku regulate vitu kama hivyo, na hili jambo nimekuja kuligundua kwenye swala la kesi ya Faisal. Unajua, kwa nje, kwa mfano nafanya mfano, napenda nifanye mfano wa wachezaji ambao nimewasimamia first hand experience. Kwa mfano Msuva alikuwa Morocco, alipokuwa anataka kuvunja mkataba hakupitia federation, aliandika barua moja kwa moja kwenye klabu ya kuvunja mkataba. Hii ni sheria ambayo pia FIFA wamepanga. Haiwezekani a third party ikavunja mkataba. Lakini kwenye Tanzania nimekutana na hiki kipengele kwenye kanuni za TFF, kanuni ya 74.14 kwamba endapo kuna mgogoro baina ya klabu na mchezaji, chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba ni kamati ya hadhi ya
Ile kamati ya wachezaji.
Sheria na hadhi ya wachezaji.
wachezaji, ndio chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba.
Kinacho.
Nilishangaa sana kwa sababu ni kitu ambacho kinakinzana na sheria za FIFA. Haiwezekani third party.